Mtiania wa ubunge wa jimbo la Geita mjini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Daktari Joseph Kasheku Msukuma amesema ameguswa na uamuzi wa aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Ukerewe kuacha kazi yake kwa ajili ya kushiriki katika mchakato wa kura za maoni ndani ya chama hicho. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuwasili katika ofisi za CCM wilaya ya Geita, Daktari Msukuma alisema bado anaamini wananchi wa Geita wanampenda na wana matumaini naye, hivyo si rahisi kuondolewa kwa urahisi na mtu yeyote anayejaribu kumpinga. Hii ni News Update Media.
Chama chetu kilirudisha watu wanne, lakini nilitoa tahadhari toka mapema kwamba mimi ninapendwa na wananchi wangu. Najua kuna mtu aliacha na kazi kabisa kwa ajili ya kuja kuniondoa. Wananchi wangu wamekataa. Na mtu alikuwa mkurugenzi akaacha, amekuja kujipima, ameuona moto. Sababu wananchi wanahitaji kazi, hawahitaji degree. Ukija ukiwaambia mimi na degree mbili, mimi nilitangaza lile darasa langu la saba. Watu wanasema tumekuwa na wabunge 15 wenye degree mbili mpaka tatu. Walituacha Soremba. Lakini darasa la saba mwenzetu kapiga kazi na kaacha alama za kuonekana. Kwa hiyo wananchi hawakujali mambo ya degree, wameamini kazi nilizozifanya.
Lakini mheshimiwa, una PhD ya heshima ambayo ulitunukiwa na kupewa cheo cha udokta, bado hujawa na imani kwa wananchi wako?
Watanzania wanajua kwamba mimi na PhD na wananchi wangu wanajua kabisa kwamba mbunge wetu ana PhD. Lakini mimi nishawaambia PhD ni heshima ambayo ninayo. Kwa hiyo hai apply chochote kwenye maisha ya binadamu kama mimi nitakuwa mjinga. Kwa hiyo before sijasema nina nini, watu wanatakiwa wajue kwa nini huyo anafanya na nini.
Endapo sasa jina lako likarejea, Mheshimiwa Msukuma, nini mikakati yako katika kampeni ambazo tunazikaribia sasa?
Kwanza kampeni zinapangwa na chama chetu. Tutafanya kampeni, tumejiandaa kupigania chama chetu. Tutapiga popote, iwe Geita mjini, iwe wapi, alimradi mkoa wetu ubaki salama. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kabisa, vyombo vyote vipo. Tumejiandaa kujibu mapigo, lakini tumejiandaa kila kitu. Kama chama changu kitanirudisha, mimi niko tayari kufanya kampeni na kutetea chama changu.
Nini vipaumbele vyako mheshimiwa?
Vipaumbele vyangu vinaeleweka kwa sababu jimbo langu kwanza ni jipya, baada ya kukatwa tuna miaka 5. Tumeshapata lami kilomita 20. Kipaumbele changu cha kwanza tumebakiza kilomita 22 kufika Geita mjini. Nitapambana katika kipindi cha miaka 5 serikali iweze kunielewa na kumalizia ili tuunganishwe kutoka Geita kuja hapa kwa lami. Lakini pia maji hatuko vibaya kwa sababu kuna mradi mkubwa ule wa miji 24 unachukua karibia vijiji 24 kwenye vijiji 64. Kuna sehemu zingine tumetega miradi mikubwa ya maji ambapo hapajafikiwa maji tutajitahidi kupeleka visima.
Kwa hiyo Mheshimiwa Msukuma, unawahakikishia wananchi ya kwamba ule mradi wa barabara ambao umekuwa ukisubiriwa kwa siku nyingi utakwenda kukamilika ndani ya miaka 5 ambao wakikupa tena ridhaa?
Cha kwanza, mradi ule umeshasainiwa na mimi nikiwa shuhuda, mkataba upo na mkandarasi ashaingia site. Tunachosubiri ni taratibu za serikali. Hatuwezi kutengeneza kilomita 20 alafu zikabaki kilomita 30 tukashindwa, itakuwa haina maana. Kwanza lami yenyewe inaanzia kijijini kuja mjini, kwa hiyo ni lazima iishe, na mimi nitajitahidi katika kipindi changu kuiomba serikali iweze kunisaidia tumalize hiyo barabara.